Hello guys, what's up? Mko vipi? Welcome back to Clay Entertainment. Of course, my name is Dennis aka Landlord. Najua wengi mnajiuliza Landlord inatoka wapi hapa. Ingia pale Clay Entertainment, tuliwaambia this is the only channel that gives you entertainment of all, yani inawaletea kila kitu, what you need to hear, what you need to see, what you need to listen to. So today I'm joined by Mr. Eric Mikwa here, a journalist. Hey, manzee, usitake kujua what you are going to see, what you're going to hear from this guy. Is an amazing person. Let's go one directly to him and hear what he has to offer to us. Eric, how are you?
What's up, what's up, what's up, what's up? Fine, thank you. What's up?
Karibu sana kwenye Clay Entertainment.
Asante, asante, asante sana.
Just give us a brief introduction about yourself.
I'm Mikwa Eric. If you ask me questions, I'll give you answers. Okay, I was born and brought up in Nakuru. I went to Kenyatta Primary. And interestingly, my dad used to work for a company called Posta.
Posta.
When the Posta was Posta.
Okay.
So he used to get a lot of transfers. Then I grew up in Nakuru up to about standard 4, thereabouts. Then my dad was transferred to Eldoret. So I joined Uasin Gishu Primary School. After Uasin Gishu Primary School, you had a choice of either kuenda ile shule umeitwa ama to proceed to Uasin Gishu High School. So I chose to proceed to Uasin Gishu High School. Then I cleared my fourth form in 1995, yeah.
1995. You are talking of 1995.
Yes. Yes, please.
Okay.
And I got an E in mathematics.
You got an E in mathematics.
Yes, I got an E, yeah. So I got an E in mathematics. I get a good D in chemistry, another D in physics. So I couldn't meet the cutoff of going to a public university in Kenya.
So your dream was to do what? To pursue what?
My dream was to become a hairdresser.
Yeah.
Yeah.
But unfortunately, qualifications zikakukataa ama?
Not really, not really. There were only two colleges in Kenya which offered hairdressing and beauty therapy courses. One was Pivot Point, the other one was Timeless College.
Okay.
But when I told my dad I wanted to become a hairdresser, he thought I was mad. Aliona ni kama chizi.
Kwa nini? Ama back then walikuwa wanaona hairdressing ni ya madem.
Hairdressing was not a noble course. I mean, si kama saa hii. Kitambo ungeambia mzee wewe unataka kuwa hairdresser, anaona ni kama una fiat. So my dad decides, okay, I bridged the three courses, mathematics, chemistry, and physics. And I was very sure, I'm not science or inclined, I'm an art person.
Okay.
So I started bridging these courses, but I was very sure bado nitapata E, hata nikibridge. So fortunately or unfortunately, in between my bridging course, I lose my dad.
Ah, yeah, pole.
So to me, it was a blessing in disguise because now I could do what I wanted to do. But then my elder bro didn't want me to do hairdressing. So he decided to bring me three brochures, ni choose course haina hesabu. So one brochure was Ohio State University, the other one was University of Delaware, the third one was New Jersey State University. And interestingly, I found myself in New Jersey State University, where they didn't judge me by my grades, but by what they thought I was capable of. Yeah.
Kwa hivyo nini, journalism was not your thing, ilikuja tu from nowhere.
When I was growing up, my mom ran a salon. So I really used to fancy how somebody could come in na nywele inakaa hivi and then my mom works on him or her, then anatoka hivi. So it was, you know that childhood thing. Hey, mama amefanya hivi. So I grew up, yeah. I didn't, journalism came to me by absolute default.
Okay.
Yeah.
So all along au kudiscover hii sauti yangu manze na iza invest mahali?
I don't think there's anything unique about my voice.
Hata hakuna mtu mmoja ashai kwambia you have sauti, cause manze hiyo sauti
Inatoa nyoka pangoni.
Vibaya sana.
No, I think actually when I majored in print journalism, not even electronic. But then one day I'm seated in a club in town. Then I'm speaking to my mom on phone. Then there's a lady seated next to me, a white woman. Then after speaking on phone, she asks me, "What do you do with your voice?" Then I tell her, I talk to my mom and my friends. Then she gives me her number. Then she asks me to report at TAC, a company called TAC, the advertising company. Then I go to TAC, Bruce House. Then I'm told to say Guinness made of more. Then I did my Guinness made of more. And That's when I realized, Allah,
Guinness. Hebu rudia tena.
Guinness, made of more. So that's how it came to be. Thereafter, other voiceover gigs came, and yeah.
So after doing the VO of ya Guinness, any other place ushaijipata?
By the time I was doing the VO, I was already employed in one of the media houses as a writer. Yeah.
Okay.
Then I left this media house. I don't want to mention it. Then I get another gig as a news anchor in another media house where I do my 5 years. And that's it.
And now you're here.
Yeah, I'm here. Yeah.
What are you thinking right at the moment? Kuna kitu unafikiria kufanya ama?
I'm thinking our phones are moving production houses.
Okay.
And actually that's one thing I want to tell young men. Your phone is a moving production house. There's a lot you can do using your phone. Gone are the days where you need a big server, a big camera, hapana. So I'm working on, I mean, a YouTube channel. I have one called The Kitchen. I have a program which I do at Lux Media Africa. It's called Ribas and Nduthi, where you get a boda boda guy and you spend time with him.
Okay.
They tell you about their experiences with their clients, and both the clients and other boda boda users.
Kidogo nikurudishe nyuma hapo kwa The Kitchen. What is all about The Kitchen?
The Kitchen is about you identify a hotel or a restaurant. Then you do everything they do, from where they buy their stuff, the ingredients they use, I mean, everything, everything. Then you eat, you help them cook and then you eat. Yeah.
Oh, that's a nice idea.
Yeah.
Na hujafungua any platform as in uko kwa Instagram, Facebook kama YouTube?
Interestingly,
Something that you are still cooking on it ama?
I don't do Instagram. The Kitchen, I want to do about 15 episodes before I start uploading them. Yeah, because it's work intensive. So I don't want to start, then I stop. Yeah.
Okay.
Kama ni kuenda kaende kaende.
Kaende kakisonga.
Kasonge kasonge.
What do you want to do with your voice?
To talk to people like you. Okay, probably I'll go back on radio for 10 years. I'm 46 years old. Then I leave it to young people like you. Probably I start a radio station in my ushago and learn a few words of Luo. Alafu to transmit. Yeah.
Maisha iko aje?
Maisha tunang'ang'ana, bro.
Okay. Aha. What are you doing currently?
What I'm doing currently, I write. I do voiceovers. I am a part-time anchor at Lux Media Africa. Yeah, that's what I do. And I cook for people, yeah.
Oh, you cook for people.
Yes.
Naweza tamani sana kuonja chakula yako siku moja.
Karibu bro, karibu, karibu.
Hey, umesema wewe ni pro wa The Kitchen.
Karibu, karibu. I love cooking. I love, not really loving cooking, but I love seeing a raw nyanya turning into a cooked thing.
Okay.
Or a raw potato turning into something else that you can eat.
Something else that can be eaten, consumed.
Yeah. That's why I come up with the kitchen idea. Yeah. So we'll be visiting not just classy hotels.
Yeah.
Anywhere, even the vibandas. You spend time with them.
Is it hii ni kitu ya we mwenyewe ama you are planning to partner with someone ama?
I'll partner with you.
Okay.
Yeah.
With me now.
Yeah, I will.
Wow. Yeah.
I'll do that. I'll do that.
It's a great idea.
Yeah, I'll do that.
Asanteni sana. Simu naona ukijiongea unapata kazi. Ama namna gani eh?
Unapata kazi. Guinness, made of more.
Guinness. Naweza jaribu Guinness made of milk.
Wacha kung'ang'ana. Jamani ni natural. Guinness, made of more.
Eric, kuna mtu
Okay, let me introduce your show. Thank you very much for tuning in to Cly Entertainment.
Cly Entertainment, yeah.
Touch that dial at your own risk. Na we, tusizoeane sawa? Landlord.
Ndakufungia nyumba, usicheze na mimi.
Usinifungie keja, bro.
Eh, ni itabidi uniongeleshe vizuri.
By the way, you guys tune in to Cly.
Cly Entertainment.
Yeah, help us push this, this product.
Yeah. Waambie tuko na merchandise pale.
Tuko na merchandise hapa unacheki.
Watu wasiumie na baridi pale.
Msiumie na baridi bro.
Eh.
Msiumie na baridi.
Na watu wang'are.
We. Wewe. Thank you very much. Asanteni sana.
Eric, one last word.
Yeah.
Pengine unaweza taka kuambia msee pale, kuna msee anakuangalia, anakuwatch pale, akona amesikia sauti yako, anaona sauti yako inaweza.
Yeah. Yeah. Yeah.
You have something to tell them. Unaweza waambia nini?
One thing people mistake, you don't have to have a deep voice to do a voiceover. You don't necessarily.
Voice over is about voice acting. It's only that my voice is deeper than yours, but not that yours is bad. A deep voice is not necessarily a good voice.
Yeah.
Yeah, kuna watu wako na masauti deep na hakuna kitu wanafanya nazo. Unaget?
Kweli?
It's about ni nini utafanya nayo. Unaget?
Yeah.
Eh, hata wewe yako unaweza advertise Rexona.
Yangu Guinness.
Eh? Made of more.
Of more.
Another question.
Asante sana Eric.
Uh-huh. Thanks, bro.
Thanks for your time.
Thanks, bro. Anytime, man.
We are looking forward to more and more.
Anytime, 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 anytime.
Yeah.
If you need me, I'm there. Yeah.
Kuna mtu ako pale sana anataka umfanyie voice over.
Especially our toi, we are the ones to mentor them.
You charge, how much do you charge for voice over?
It depends. It's not cast in stone.
Ama ni vile mtu amekuja akakuapproach.
Vile Guinness itakulipa, si vile Celtel itakulipa. Unaget?
Yeah.
I mean, kuna wenye hata mi hufanyia sare.
Ah.
Yes, I've done voiceovers for Radio Waumini for free.
Usisikie amesema anafanyia sare ukuje umwambie unataka afanye.
Free, free, man. It depends.
No.
It depends. Sometimes you do CSR, corporate social responsibility.
Okay.
Unajitolea. If you tell me to read, to do a voiceover ya kitabu ya watoto, siwezi kucharge, nda feel guilty. Wacha huyo mtoi tu akumbuke. Huyu jamaa alivoice kitabu yetu, audiobook, podcast yetu.
Yeah. Oh.
Voice overs is not about advertisements only. There are so many things, audiobooks, podcasts, I mean, TV and radio commercials, ni vitu mob. Na si lazima kila mtu akuwe voice artist. Eh? Unaweza chimba kaburi, Lang'ata, job ni mob. Ni vile tu.
Aiwe Eric.
Buda, Max, job ni mingi. But I'll just encourage them. You don't have to have a deep voice or a husky voice. Look at Cess Mutungi. I mean, look at Maina Kageni. My voice is better than his. But he makes more money than I do.
Saa zingine ni bahati, ni kuangukia, unajipata
Hata sikuangukia buda, ni kukachora.
ukachora.
Yeah.
Na si ukachore Eric manze.
Buda ni kukachora bro.
Ukachora.
Si ndio tunakachora saa hii?
Tunakachora sasa.
Eh, hivi ndio tunakachora.
Msituone hivi.
In the next 2 to 3 months, Cly won't be where it is right now.
See now.
Itakuwa hapa, mi nitaipush kivyangu, wewe utaipush kivyako, and we both go home smiling.
Guinness.
Made of more.
Bala.
Nikikupata na V8 hapa, usitanipea lift. Lakini ni vile tu huwezi buy kabla ni buy.
Ah, Eric, saizi we hujatumia sauti yako vizuri. Kwa hivyo mimi nitanunua gari mbele yako.
To bet.
To bet.
Anyway, mwenye ataget yake first V8. I mean, we're brothers.
Anapea yule mwingine lift.
Anapea ule mwingine lift. We're bros, man.
Safi.
We're bros. We're bros. We're bros.
Sawa sawa.
Another thing I think Cly should do, incorporate a kid thing in one of your shows. Kitu inaweza involve watoi pia. Let me tell you, the easiest things to sell in this world. Vitu mbili rahisi kuuza. And excuse my language. The first one is sex. The second one is religion. The third one, anything to do with kids. Very easy to sell.
Eric, na sasa na hii sauti yako umeteka wangapi? Umeteka wangapi na hii sauti yako?
But I'm going through a very tough breakup. Eh? No, I'm a senior bachelor. Yeah.
You're a senior bachelor.
Yeah.
Kwa hivyo saizi hauna
I'm in a situationship.
situationship.
Yeah.
Tuwezi,
But I've been married for 7 years, then going through a serious breakup. But that's life, yeah.
Maisha
I have a daughter who's 25 years old, yeah.
25.
And a son who's 15, yeah.
25 years old.
Yeah, she's a journalist.
Hey, 25.
Yeah.
Si tunaweza kuwa shemeji.
Yeah, wewe. Ndakupatia namba yake, ndakupatia namba yake ukitaka.
Mwambia wa mtu ni kujiongea. Sasa mimi na Eric hapa ni amekuwa mtu a son in law ama aje?
By the way, something kabla ni forget. If you are a voice artist, just try and join Voiceover League of Kenya. You can join my company, Voiceover 254. I mean, tukae tu pamoja to discuss nini nini, gig ikipatikana, tuna nini tu.
Tunakupata wapi? Voiceover 254 unapatikana wapi?
Voiceover 254, ukiingia Facebook utaiget. Voiceover League of Kenya has been there for the longest time because let me trust you. Unaona sasa hivi vile tumesimama hapa, kuna mtu ana need voice yako mahali, lakini anashindwa atakupata aje.
Kweli? Kweli?
So if you don't join some of these umbrella groups, it becomes difficult. Unapata kijamaa ukienda kwa Cadbury's, yeye ndiye amevoice. Ukienda Safaricom, yeye ndiye amevoice. Haya, nini Isuzu, yeye ndiye amevoice. Kwani watu na tuko 47 million.
Anataka kila kitu.
Sasa ni juu Utapata mtu amemaliza labda high school, ajui aanzie wapi.
Kwani anataka wengine tufanye nini?
Honestly, ako na voice poa, anajua kujiarticulate, ukimpatia script ata flow, lakini anashindwa sasa ataanzia wapi.
Yeah. Lakini we Eric, it took you time kitambo ukuje ku realize that uko na sauti inaweza fanya kitu. Unaweza ambiaje mayouth wenye wako wana grow na hawana idea of what to do with their nini, with their talents?
By the way, mi nilinotice voice yangu ni unique juu ya madem.
Oh.
Hi, what's up? How you doing?
How are you doing?
How you doing?
Kwisha, ameingia hiyo box. Kwisha.
Box, box, box. Lakini with time I decided to commercialize it. I know I've not done enough with it, but I would rather you, the generation yenyu nyinyi ndi mnaweza take up from there. Look at Morgan Freeman. Huh? Morgan Freeman is the highest paid voiceover artist in the world.
In the world.
In the world. And as a voice cut, Morgan Freeman can play three characters.
Ah.
Ye ni mtoi, ye ni mtu mzima, ye ni teenager. Na voice movie mzima ama documentary mzima. Wacha nikwambie, hebu siku moja pata job ya kuvoice documentary moja ya UN. Uniambie kama tutakutana wewe hapo moja tena.
Eric, you need to inspire some people here with
Yeah, man, people should take, let me tell you, nothing pays more than talent.
Sure.
Unacheki? Unajua God si mjinga, akipatia Omanyala talent ya kukimbia, mi amenipea voice. Wewe si alikupatia talent ya kushika microphone?
Ya kushika microphone na kufanya vituko pale.
Ya kushika tu hivi mic na kufanya vituko pale na kujiita landlord.
Ndio. Bas.
So I think people should just, especially parents.
Lakini
Ukicheki mtoi wako akiamka asubuhi yeye anataka tu mpira, mu encourage acheze ball.
Acheze hiyo ball. Si eti kumfungia unamwambia baba rudi kwa nyumba.
Usimwambie sijui atake, usimfungie, usimforce afanye law na anataka kuwa hairdresser, usimforce akuwe mwalimu na anataka kuwa mechanic.
Kweli.
I think it comes from parents. Saizi wazazi wangapi wanajua voice over ni nini?
Wangapi? Wangapi mnajua voice over? Mwana director, unajua voice over?
Wengi sana wajui. Ukimwambia voice over ati nimeenda kufanya VO, anashindwa VO ni vitu gani? Yeye anataka umwambie, oh, nataka kwenda Kenya School of Law ama nataka kwenda. Let me tell you, do you know why the media is called the fourth estate?
Why?
Because we have the first estate, the executive, then we have the second estate, the judiciary, then we have the third estate, the legislature, the MPs and stuff. Eh?
Yeah.
Right now, we're having the fifth estate,
Na hiyo ni gani?
social media. Ina eclipse traditional media. Saizi kitu tunafanya hapa saa hii, tutai upload saa hii.
Yeah.
Ingekuwa kitambo, uende sijui studio gani, producer hakukuja, nini, director anavuta sigara huko nje, unaambiwa kuja kesho.
It takes years. Sasa hii mambo imebadilika.
Vitu zimechange. It's the traditional media is being eclipsed by the social media.
Yeah.
Nikuulize, saizi gazeti moja ni how much? 60 bob.
Ni 60 bob. Yeah, yeah.
Yes. Gazeti ni 60 bob. Haya, ukiweka bundles za shilingi 5 suta unasoma gazeti sasa hii wanaziuzi I mean, huh?
Unasoma gazeti yote? Ah, unachoma nani? Unachoma.
Ah, hakuna kuchoma, tuambiane ukweli.
Unachoma. Ah, unachoma.
Watu watumie social media vizuri.
Wewe.
Sasa unabuy gazeti ya gazeti kitambo ilikuwa ya mabuda zetu, ametoka job.
Wacha. Wacha mtu wa gazeti akae na gazeti yake.
Hapa.
Wacha mtu wa bundles akae na bundles zake. Unaona?
Acha nikuulize, how does a newspaper make money?
Kila mtu na kazi yake. Huwezi niambia huyu mtu jue si unapika kwa nyumba na kuna mtu anapika kwa hoteli.
Ah, akijisikia kukuja kwa hoteli ya kam.
Huwezi ambia kila mtu aende kwa nyumba apike na mtu wa hoteli atapikia nani?
Wacha nikuto nani? Gazeti kitambo ilikuwa very prestigious. Ati umebeba gazeti hivi umetoka job.
Yes. Ni vile tu technology ime evolve kidogo, lakini we still have
Let me tell you, with time you'd be seeing newspapers. The physical ones. Za nini?
Kuna mtu kuna
Si hata president alisema ni za kufunga nyama. Gazeti zitaisha. Take it to the bank.
Yeah.
Zitaisha. So it's about how do we maximize on social, I mean, social media so that this hawa watoi, hii generation, kuna wenye watakuwa wanaambiwa it will be history.
Yeah. Yeah.
Ati kulikuwa na kitu ilikuwa inafunguliwa hivi kama book.
Even books will be phased out.
Watakuwa nasoma na laptops zenye tuliahidiwa na bado
Hizi zenye tuliahidiwa na wacha hata nisimention majina hapa.
tusiseme.
Ndaweza shikwa. Zitakuwa phased out. So ni watu wa move na time. Sikudanganyi. Wacha nikuulize. Haya, Eric Wainaina, the musician.
Yes.
Eric Wainaina siku hizi unamuonanga?
Wapi?
Au muoni, si ndio?
Aliingia chini ya maji.
Aliingia chini ya maji. Do you know the reason why? Unakumbuka ile ngoma yake nyeupe hiyo hiyo hiyo? This guy got close to 10 million downloads in a record 2 weeks. Wewe ni Skiza tune ngapi umefanya?
2 million. Mimi?
Hata hujaijiuliza hizi Skiza tune zinafanyagwa aje, si ndio?
Ya wapi?
Hauna interest.
Sijui mimi.
Ingia studio useme John 3:16, for God so loved the world. Na watu wana download. Na dozi zinaingia tu kwa mfuko yako.
Umenipea idea, man. Umenipea idea, man.
Mimi nimechapa masikiza tune. Ai, boss.
Na Eric, si unionyeshe hii mashimo bana manze.
Hizi vitu ni ukae na wasee.
Usitake uomoke peke yako.
Ukae na watu. Saa zingine hata kama ukunywi pombe unaingia kwa bar unasikia story story, ehe, okay, my ideas. Boss. Sikudanganye. Aya. Saa hizi kudownload Skiza tune moja utaitisha 3 bob.
Si, ni 3 bob.
Iko mwenye atakula bob, mwingine atakula bob, wewe utabaki na bob.
Yeah.
If a million Kenyans download your tune, uko na 1M.
Unapiga mahesabu fiti?
Uko na 1M. Uko na 1M. Sasa wewe kitu ufanye, wewe fanya Skiza tune, uregister kwa nini ya mind kwa account yangu, mimi nitakao nikitumia dola alafu nakugei. By the way, I mean, seriously, those are avenues. Those are avenues.
Niingie studio nifanye John Jesus Wept.
Si hata lazima uingie studio, hata unaweza record na phone.
Ilete kwa.
Jesus Wept. Mi kazi yangu ni kusema tu to download Jesus Wept, send 3 shillings to *884*#. Na maganji zinaingia. Madoo zinaingia tu.
Ai.
Kwani wenye zinafanywa na wanyama, si ni wasee?
Ni wasee wanafanya by the way, yeah.
Aya, huu madha ukipiga simu Safaricom, anasemaga aje? Ha, ni mteja.
Samahani mteja wana.
Wewe unafikiri huyo madha ana do ngapi saa hii? Kama hakurushwa?
Wewe kuna mambo wewe.
Ai. Do the math. Hata ukipata bob. You know, it's easier to make little money from so many people than making so much money from one person.
Sure.
Wewe unapata unaweka tu nini yako on rotation. Cheki huyu jamaa alifanya Skiza tune ya sijui oh Sagodi anaomba na Sheng.
Hesabu ya shule unapata E, lakini ya pesa unaicha.
Ai, mimi hesabu yenye najua ni kurudisha change. Hizi zingine ati uniambie 3 people can dig a shamba in 2 days. How many days will it take 4 people? That's nonsense. Sasa hawa watu watanisaidia na nini? Mi hesabu yangu ni nimefanya hii Skiza tune, watu wameidownload wangapi? Nini statement yangu imekuja on time, nione hizo downloads na mniweke do kwa Skiza wallet yangu. Alright. There's somebody seated somewhere. Yeye kazi yake ako tu na server. Labda hata ni bubu, lakini ako na server ya Skiza tunes na labda ni bubu. Lakini ana make do mingi kushinda mwenye memvoisia. Tunaendelea. Tunaweza piga story mpaka morning.
Tumalizie hapo. Acha tumalizie hapo. Acha tumalizie hapo.
So I think if you need me anytime, me I'm there. Na hiyo show tunachapa na wewe, hiyo The Kitchen.
Haina mambo.
Hey, hiyo tunaipiga na wewe.
Utanipanga tuone vile tutafanya. Sawa, asante sana Eric. One last word for the audience, watu wenye wanakuwatch pale.
Well, just make sure you tune in, man. If you got content, just make sure you can call us and we walk this path together.
Sawa sawa, waambie sasa wa subscribe and
Msubscribe Clay nyinyi, msubscribe Clay Entertainment.
Clay Entertainment.
Ni made of more.
Guinness. Asante.
Asante sana.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer.